Karibu tena moja kwa moja katika taarifa yetu ya spoti, ambapo huku michezo mbalimbali ya shule ya upili ikiendelea kote nchini, shule ya mseto ya Lusengeli katika eneo bunge la Sabatia kaunti ya Vihiga ndio washindi wa mchezo wa mkono baada ya kulaza timu ya wasichana ya Vokoli, huku timu ya wavulana ya Lusengeli ikigaragazwa na timu ya Nabwani. Kwingineko ama akizungumza na kituo hiki, kocha wa timu hiyo Dennis Ababu amedokeza kuwa mazoea ya kutosha ndio imewezesha shule hiyo kupata matokeo bora. Kwa mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, napisha taarifa hiyo ya spoti.
Wa leo finali Sabatia Sub County kati ya shule ya upili ya Lusengeli na shule ya Moi Girls Vokoli ambayo imetoka mabao 25 kwa mabao 12. Swala ambalo tumefurahia sana kwa vile wakati tulicheza nao katika divisional level tulitoka mabao 11 kwa 12. Sasa tulichukua lessons from huo mchuano wa divisional na tuka correct makosa yote ambayo tulikuwa tumetenda. Na kwa jumla najua kuwa shule ya Lusengeli hufanya zoezi kwa zaidi ya masaa 2.5 kila siku, na weekend tunafanya zoezi kwa masaa 8 kwenda mbele. Kwa hivyo ni kujiandaa tu kwa njia ya kutosha, ndiposa tumefika kiwango hiki tagusana, interaction. Na wakati kuna huo mtagusano unapata ya kwamba watoto wanapata ku appreciate culture ya watu wengine tofauti. Kwa hivyo si lazima ati mtu awe wa kabila fulani ndiposa awe katika timu moja. Mchezo ni muhimu. Kando na faida zingine za kiafya, kwa vile hapa hivi tunafanya zoezi all the body parts. Kwa hivyo mtoto ana grow akijua ya kuwa zoezi pia ni muhimu kwa afya yake. Sasa tukitoka kiwango hichi tutaenda kwa kiwango cha gatuzi la Vihiga. Kwa hivyo tutakuwa na timu kutoka kule Mhaya, kule Luanda, hapa Sabatia, Vihiga na Hamisi. Kila gatuzi dogo litaleta timu mbili ambazo zitacheza pale Nyang'ori tarehe 4 hadi tarehe 7, after hiyo likizo ndogo after. Na after hapo kutakuwa na regionals wiki juma moja baadaye kule Busia. Kutoka Busia wataelekea Mombasa, hivyo wakielekea East Africa.